Na huyo William Ruto atawasafirisha moja baada ya mwingine. Mimi nawauliza, Ogola ako wapi? Ogola yuko. Sijasema William Ruto alimsafirisha. Mimi najaribu tu kuwapea mfano. Msando mkono ilikatika ikaenda. Sisi kama vijana kutoka pale Western, Jacob Juma alisafirishwa tu hapa Nairobi, hapa Nairobi tu hivi hivi akaenda. Sisi bado tunalia. Sijasema William Ruto alimsafirisha. Mimi kidogo kidogo, mtu mwenye tulikuwa tunapenda nchi mzima na taifa mzima, Raila Amolo Odinga. William Ruto akikampaign alisema atapeleka huyu mzee Bondo aende afanye nini? Akatulie huko. Leo hii amerudia the sentiments ya kusema we Chebukati ukukufa wacha akufe.
Chebukati.
Mtu kama Chebukati umuenda akukufa akufe tu. Mtu ako na kipara kama ya Chebukati ukufa. Mimi nataka kuone chairman wa IEBC. Ukifanya venye Chebukati alifanya, my friend, utafuata Chebukati. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndugu zangu kutoka Luoland wamesikia maoni yenye Mheshimiwa William Ruto ametoa. Amesema amesafirisha wale watu walikuwa nafaa sufuria. Nani alikuwa anafaa sufuria? Ndugu zangu kutoka Luoland, nani huyu alikuwa anafaa sufuria kama si Raila Amolo Odinga? Na alisafirishwa. Sasa hizi analala Bondo kwa baridi. Nyinyi mnasema ati mko broad based government. My friend, Oburu, mimi niliwaambia na bado narudia, mwenye ana divide ODM ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ametumia akili zake zote kudivide ODM. Mkitoka hamna mahali pa kwenda. Mimi nawaambia ukweli. Sasa hivi unaona Millie Odhiambo anaongea vyake.
Wewe hata ashatoka.
Mimi nataka kuambia nyinyi wale watu mnatafuta power.
Tulia.
Hao watu wenye wanatafuta power kwa William Ruto wamefanya corruption mingi, hawataki kuwekwa ndani. Na mimi sisi nataka kuambia hivi, kaeni broad based government. Nyinyi ndio mtasafirishwa next. Oburu, nilikuona au kunisikia, ukakuja kwa media, hata Raila alikuwa, Sifuna alikuwa amefika Raila hapa ukiwa unalala. Saa hii William Ruto mwenye unasema unamsupport 2027 ukitafuta power, amesema amesafirisha wale watu walikuwa wanavaa sufuria.
Ambia engineer volume yake.
Nani alikuwa anavaa sufuria? Ni ndugu yako. Wewe na Raila Amolo Odinga, nani alikuwa na usemi kuliko watu wengine? Ndugu zangu kutoka Luoland, sisi kama jamii ya Western, we have been supported you all along, but mmetu sideline. Saa hii mnasema William Ruto ndio mzuri kuliko Sifuna ama mtu mwingine kutoka pale Western. Asanteni sana, kaeni na huyo William Ruto atawasafirisha moja baada ya mwingine. Mimi nawauliza, Ogola ako wapi? Ogola yuko. Sijasema William Ruto alimsafirisha. Mimi najaribu tu kuwapea mfano. Msando mkono ilikatika ikaenda. Sisi kama vijana kutoka pale Western, Jacob Juma alisafirishwa tu hapa Nairobi, hapa Nairobi tu hivi hivi akaenda. Sisi bado tunalia. Sijasema William Ruto alimsafirisha. Mimi kidogo kidogo, mtu mwenye tulikuwa tunapenda nchi mzima na taifa mzima, Raila Amolo Odinga. William Ruto akikampaign alisema atapeleka huyu mzee Bondo aende afanye nini? Akatulie huko. Leo hii amerudia the sentiments ya kusema we Chebukati ukukufa wacha akufe.
Chebukati.
Mtu kama Chebukati umuenda akukufa akufe tu. Mtu ako na kipara kama ya Chebukati ukufa. Mimi nataka kuone chairman wa IEBC. Ukifanya venye Chebukati alifanya, my friend, utafuata Chebukati. Na Chebukati utamfuata within 6 months, utakuwa kilio ya Wakenya itakuwa inakufuata wewe.
Kabisa.
So sisi tunataka free and fair election 2027.
Asijaribu kufanya mistake hapo.
Bwana, acha ni. So mimi namaliza nikisema hivi. Watu wa kutoka Nyanza, tafadhali kaeni chini na mufikirie hii maneno ya kutuma makunzi. Ati sahi ukipata yule mtu anaenda gym zaidi, mtu anatoka Luoland. Au ndio sahi wanapika gym, ati hao ndio watumike kama kunzi. Hao ndio wanatumika kama, my friend, kimo chenu kimotoni. Ya mwisho, mimi kama Wanjala,
Woria na wakamba.
nilikuja hapa kwa media nikasema yule mama.